Kwa imani ya Kiislamu, imani yetu, huu ni mwezi bora katika miezi yote, na ni mwezi ambao tumeletewa kwa ajili ya kuchuma. Kusema kweli, tunafanya biashara na Mwenyezi Mungu, na huu ni mwezi ambao kama kuna sehemu kwenye biashara ya maisha yetu kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu tulikuwa tunapata hasara, hapa ndo tunalipiza. Kwa hiyo ni matumaini yangu tunautumia vizuri mwezi wa Ramadhani, na utakapoisha tusiwe na majuto kwamba mwezi ulipita hatukufanya lile, hatukufanya hili. Huu ni mwezi wa mavuno na tunatakiwa tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaamrisha ili kuhakikisha unapokwisha tumepata faida kubwa kama alivyodhamiria.
Okay, bana, pole kwanza kwa majukumu. Lakini pia jana ndo tumempa mama yetu Mama Samia mwenyekiti wa CCM, lakini pia kuna mabadiliko.
Hii interview ya Silent Ocean hii bado.
Yes, of course, lakini tuko mle mle. Mimi nataka tu kufahamu juu ya mabadiliko ambayo yamefanyika kuanzia kwenye Chama cha Mapinduzi, ambao pia nawe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pale bungeni kwa kupitia chama chako ambacho ni cha Mapinduzi pale. Mabadiliko ambayo yametokea kuanzia zile nafasi zingine ambazo watu wamepitishwa, wametolewa, wengine wamepelekwa kwenye majukumu mengine. Wewe una lipi la kusema, mtazamo na uonaji wa miaka hii mitano mingine?
Kila zama ina kitabu chake, na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anakuja na mtazamo wake, namna ambavyo anataka nchi, anataka chama kiiendeshe, kiisaidie kuiendesha serikali na serikali iendeshe nchi. Kwa hiyo kuja na safu mpya ni kitu ambacho watu wote tulikuwa tunakitegemea, unless uwe mgeni sana. Na hizi nafasi sio vitu vya kudumu. Ni kwamba leo utakuwa mtu huyu, lakini unajua kwamba muda utapita, kuna watu wengine watapewa hizi nafasi kutokana na matakwa ya wakati huo. Kwa hiyo mimi nafikiri so far tuko vizuri kabisa. Ameweka watu ambao watu wote tunawajua, wameiva, wamekiiva chama, wamekishiba na wana malengo mazuri naamini kuhusiana na maendeleo ya chama na maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo tuwape nafasi tuone namna ambavyo watafanya yale wanayotarajiwa kuyafanya.
BASATA bado tunafanya nao kazi, kwa sababu kabla hujaingia bungeni ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao kidogo wana nafasi pale BASATA, na kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea sasa hivi. Nataka kufahamu bado uko BASATA unafanya nao kazi, na kama bado uko nao kuna mazungumzo yote labda mnazungumza juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye industry sasa hivi?
Mimi nilikuwa mjumbe wa bodi wa BASATA, na kisheria za nchi hii baada ya kuwa mbunge ujumbe wangu wa bodi unakoma rasmi.
Okay.
Kwa hiyo mimi siko tena BASATA na nilishaandika barua kuondoka rasmi, japokuwa kiutaratibu nilikuwa automatically nimeshajitoa baada ya kupata nafasi ya ubunge. Lakini tumekuwa tukiongea kila mara, watakuwa wanataka hili na washauri, kwa sababu kati ya watu wote ambao walikuwa kwenye ile bodi na pengine watendaji wa BASATA, pengine mimi nilikuwa na ufahamu vizuri wa sanaa kuliko watu wengi mle. Kwa hiyo mara moja mbili, kila baada ya wakati fulani wataomba ushauri kuhusiana na kitu, ama mimi nitaona kitu nitawaambia nafikiri hiki hakiko sawa, nafikiri hiki kinatakiwa kufanywa hivi. Sasa swali lako ni nini?
Safi. Lakini pia matumaini ya wadau na mashabiki yamekuwa ni makubwa sana sasa hivi kwenye burudani, kutokana na kwamba Mwana FA kama msanii mkongwe yuko bungeni, Babu Tale naye ni manager mkongwe kwa bungeni, na baadhi ya watu wengine ambao ni wadau wa muziki. Tutarajia labda kupata zile utatuzi wa vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kuvipata before, kama hizo arena, lakini pia sheria zile za kwenye tasnia kuwekwa sawa, labda kwa sababu pia na wewe umeongeza nguvu pale bungeni, ama mikakati yenu ikoje, labda mshakaa mkazungumza mfanye nini, labda mweze kuwasilisha kwa mheshimiwa waziri pia wa wizara husika.
Kwanza wizara ambayo inasimamia sanaa na wasanii ni wizara ambayo ina bahati, ina waziri na katibu mkuu. Nataka nakwepa kutumia maneno ya mtaani, lakini hawana mambo ya kishamba. Yaani wanasikiliza, wanataka kwenda na sisi moja kwa moja, wanafahamu kwamba kuna watu wamepigana na hii sanaa mpaka hapa ilipofika na wako tayari kusikiliza nini kinatakiwa kufanyika. Niwape big up Dr. Hassan Abbas na Waziri Innocent Bashungwa. Lakini on top of it, vitu vingi ambavyo tunakuwa tunajaribu kuambia ni vitu ambavyo vinajadiliwa kwenye majukwaa ya wasanii. Mimi niko kwenye groups ngapi sijui za wasanii. Kwa hiyo mara zote tutakuwa tunajadili kitu au vitu viwili vitatu, na mimi nayabeba nampelekea waziri moja kwa moja ama katibu mkuu. Na kusema ukweli, wamekuwa wakijaribu kuyafanyia kazi kwa kadri ya uwezo wao. Kuhusiana na mabadiliko ya sheria na kanuni ambazo zinaendesha sanaa, hivyo ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi kwa kadri ya matakwa ya wadau wetu ambao ni wasanii, mimi nikiwemo, watakavyoona inafaa Tunamshauri waziri, na pengine kama linahitaji kushauriwa mpaka rais atashauriwa, na hakika vitu vitaenda sawa. Hatutakuwa mahali tulipokuwa 2020 itakapofika 2025, hilo nina imani nalo.
Basi inshallah, kila laheri.
Asante ndugu yangu. Asante.